Kwa kuwa mazoezi ni afya, ni uchumi na yanaongeza uelewa, wanakikundi cha mazoezi cha Umoja ni Nguvu cha Magogoni Mikarafuni wametakiwa waendelee kuihamasisha jamii ijiunge katika kufanya mazoezi, lakini pia baada ya mazoezi umoja huo wajiongeze katika kujiunga pamoja na kutumia fursa za mikopo zitolewazo na serikali ili waweze kujiletea maendeleo. Naibu Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hamadi Hassan Chande ametoa wito huo baada ya kushiriki katika mazoezi ya pamoja na kikundi hicho, tukio lililofanyika katika kiwanja cha skuli ya Magogoni, wilaya Magharibi B Unguja.
Nikatoa wito kwa ndugu zangu kwamba wajihamasishe sana kujiorganize, wawe kitu kimoja, waanzishe biashara na wafungue akaunti ambayo itakuwa ni endelevu kwa ajili ya kupeana mikopo midogo midogo, na serikali zao zote mbili ziko tayari kukopesha vikundi hivyo, na zoezi hilo limeanza kufanyika Zanzibar na kule bara. Wanakopesha wana vikundi kwa ajili ya kufanya biashara zao ndogo ndogo, na milango iko wazi kwenye benki tofauti tofauti, na sisi serikali tunaweza kuwadhamini kabisa ili wapate mkopo wenye masharti nafuu. Lakini wakishapata hizo fedha, basi wajiendeleze kiuchumi,
Hamisi Use Hamisi ni katibu wa kikundi hicho, amesema ujio wa Mheshimiwa Waziri utaongeza hamasa katika kikundi chao, huku akikazia kuwataka wanawake kujitokeza kuchukua nafasi za uongozi, kwani huu ni wakati wao.
Baada tukifanya uchaguzi mwingine, basi inshallah tutawapa nafasi kubwa wanawake, tutawapa fursa ili nao wajitokeze katika uchaguzi huo, na inshallah tutawachagua, kwa sababu wanawake sasa hivi na wao wana kipaumbele katika sehemu yoyote ambayo unaenda.
Baadhi ya wanakikundi wameelezea furaha yao kufuatia ujio wa Mheshimiwa Waziri huyo wa Muungano ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani kisiwani Pemba kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli tumefarijika sana na naungana na wenzangu, tumelipokea vizuri hili jambo.
Kusema ukweli, leo tumefarajika, tumempata mgeni waziri mlezi wetu. Kusema ukweli, tumefarajika sote wana Umoja ni Nguvu, tena tumefurahia sa jambo hili.
Leo tumefurahi sana kwa kupata mgeni. Inshallah tunahamasisha wenzetu waje tushirikiane katika mazoezi ili kuondosha maradhi. Kuna maradhi tofauti, lakini tunapofanya mazoezi mengine yanakuwa yanatupungukia.
Leo sisi kama Umoja ni Nguvu tumefajirika sana kujiwa na kiongozi wetu mbunge wa jimbo la Kojani na mheshimiwa naibu waziri. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumefurahi yani furahi sio kifani. Kwa hiyo hili ni jambo jema na tunampongeza kiongozi wetu kwa kutupa sapoti kubwa kwa ajili ya kuja kuungana na sisi hapa.
Sisi tunategemea viongozi kwamba watusapoti. Kwa hiyo ujio wake kwa kweli tunaukubali sana na tunampongeza sana na tunashukuru kwa zile ahadi ambazo kuwa ametutolea na utekelezaji wake umeanza.
Naibu Waziri ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC ametumia nafasi hiyo kuwataka wana mazoezi hao kuwaunga mkono viongozi wakuu wa nchi, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, kulipa kodi kwa hiari na kudai risiti za kielektroniki kila wanapopata huduma na kufanya manunuzi, na kuwachukia wale wanaofanya biashara za magendo.
wahamasike na kuhamasisha wengine kudai au kutoa risiti za kielektroniki ili kusudi tuepushe ubabaishaji katika ulipaji kodi. Lakini pili, walipe kodi kwa hiari. Lakini jambo la tatu na la msingi kabisa, waache kuwa na mashirikiano ya wanaosafirisha bidhaa kwa magendo, wawe tayari kusafirisha bidhaa zao kwa halali, sababu hiki ni kisiwa, watu wengi wanakitumia katika kufanya biashara kwa magendo na kukwepa kodi. Unapokwepa kodi unadhulumu waliopo na tunaowatarajia kuwaleta baadaye, yani vizazi vyetu.
Tukio hilo lilofanyika mapema asubuhi limeambatana na mheshimiwa kutunukiwa wanachama wa heshima. Mheshimiwa Waziri amesaidia fulana 100 za mazoezi, mifuko 10 ya saruji kwa uimarishaji ofisi ya kikundi hicho, na kuahidi kutoa kompyuta na printa na kualika Dodoma, pamoja na kuchangia safari ya kwenda Pemba kwa ajili ya bonanza la kitaifa mwakani kama ilivyoombwa katika risala iliyosomwa na mwanachama Stella Cassian Mbawala. Kikundi cha mazoezi cha Umoja ni Nguvu ni miongoni mwa vikundi vikongwe vya mazoezi hapa Zanzibar. Kina wanachama 87 wanawake na wanaume.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.